Kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allahu tabaraka wa taala. Na wanaposema Muhammad Rasulullah ni kukiri na kushuhudia na kukubali kwamba hakuna anayepaswa kufuatwa kwenye haki isipokuwa Muhammad alayhi salatu wasallam. Kwa hivyo amal ikiwa ni salih lazima iwe na duru katika mihwa ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Fala ilaha illa Allah huwa al-ikhlas lillah, ni kufanya jambo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah wal ibada uluhiyya, al-ikhlas lillah, wa Muhammadur Rasulullah wal mutabaa, al-mutabaa lillah alayhi salatu wasallam. Na ibada haiwezi kukubalika mpaka ibebe vitu viwili vikubwa, kuwe na ikhlas wal mutabaa. Kama kutakuwa kuna ikhlas, ibada ikafanywa kwa ikhlas lillah, lakini ikakosa kibali mutabaa linnabi, ibada hiyo itakuwa ni fake, la yuqbal. Kama qala an-nabi alayhi salatu wasallam, hadithi sahih, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Yeyote atakayefanya jambo katika amrina hadha, dini yetu hii, ma laysa minhu, jambo ambalo halina kibali, halimo, fahuwa radd, yani mardudun alayhi. So limekosa kibali, limekosa rukhsa, limekosa mutabaa ya Mtume alayhi salatu wasallam. Na kama jambo litafanywa bimutabaa an-nabi, imefuatwa haki ya Mtume alayhi salatu wasallam amara, lakini limekosa ikhlas. Mtu amefanya kwa ajili ya dunia, amefanya kwa ajili ya riya, amefanya kwa ajili ya sumaa, amefanya kwa ajili ya hamia, na amefanya kwa ajili nyingine ambazo sizo ajili za dini, laisa biikhlas, basi ibada yake itakuwa haikubaliki. Kwa hiyo lazima ibebe vitu viwili vikubwa, almutabaa wal ikhlas lillah, ndo amal itakuwa ni saliha. Ndio maana tukasema inaduru katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ukiri kwamba hapana hapasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na ukiri hakuna anayepasa kufuatwa kwa haki isipokuwa Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hivyo ukiifanya ibada yako kwa asiye kuwa Allah, ibada hiyo haikubaliki. Ukiifuata ibada yako kwa isivyofundisha Mtume, ibada hiyo haikubaliki abada, hata ikawa ni aqraqri, na mtu akapoteza gharama, akapoteza muda, akafanya atakayofanya, lakini madam Mtume hakuielekeza hivyo, basi ibada hiyo utakuwa umepoteza muda tu basi. Qala Allahu tabaraka wa taala, walladhina amanu, na wale ambao wameamini, arkani sita, amanu billah rabba wa bi Muhammad nabiyya wa bidini alislam dinan, wakaamini maguzo sita ambayo ni muhimu, waamilu salihati, kisha wakafanya njema mazuri. Qala fi rawdati aljannat, wao watakuwa wako kwenye bustani za pepo. Lahum, na watapewa wao ma yashauna, wanayoyataka wanayoyapenda, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, nachokitaka mtapewa. Dhalika huwa alfadlu alkabir, na hiyo ni fadla kubwa kabisa min indillahi tabaraka wa taala. Subhanallah, yani angalia maneno ya Allahu tabaraka wa taala, watu ni wawili wawili, yani wakati huu ambao adh-dhalimin mushfiqin, madhalimu wao wanaendelea na mahesabu, wanaogopa, wanapewa vitabu vyao kwa mikono ya kusoto, wanapata vitisho na haul tofauti tofauti. Wakati huo ashabul janna fi rawdatil janna, wao wameshapumzika. Kama qala Allah tabaraka wa taala, madha qala Allah subhanahu wa taala? Ashabul janna, naam, ashabul jannati Yawmaidhin khairun mustaqar, ashabul jannati yawmaidhin khairun mustaqar wa ahsanu maqila, wa ahsanu maqila, maqila min qailula. Wanasema ahlul ilmi kwamba watu wa janna watafanyiwa mahesabu yao kutoka mwanzo mpaka wakati wa kailula. Wamemaliza mahesabu yao, watakuwa wako katika kailula peponi. Mahesabu yanaendelea kwa watu wabaya. Kwa hivyo ashabul janna watafanyiwa mahesabu yao mepesi mpaka mchana, tayari hesabu zimalizika. Ashabul jannati yawma idhin, watu wa peponi siku hiyo, khairun mustaqar, watakuwa na makazi bora mazuri. Wa ahsanu maqila, watakuwa na kailula nzuri kabisa wenye wao, wamepumzika katika pepo, wanatumia wanavyovitaka inda rabbihim. Fahadha misdaq qauli llahi tabaraka wa taala. Sasa wakati huo ashabul janna wako katika istiqrar, wako katika kailula. Fama balu ashabul nar, watu wa motoni watakuwa wapi? Qala Allahu tabaraka wa taala, watatara dhalimina mushfiqina mimma kasabu, ndio utaona madhalimu wao bado wanatetemeka, wanaogopa kwa yale walioyachuma, bado wanaendelea na mahesabu. Kwa hivyo sisi tumehesabiwa nusu ya mchana, mahesabu yamefanywa kwa nusu ya mchana tu, wamemaliza watu wote wa janna. Na yauman inda rabbika alfi sanatin mimma ta'udun, siku moja ni kama miaka 1000. Kwa ndani ya miaka 500 takriban ashabul janna wamaliza kazi zao. Itabakia miaka mingapi? Miaka 500. La. Kwa watu wabaya itazidishwa. Qala Allahu tabaraka wa taala, ta'ruju almalaikatu warruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Kwa hivyo wao watahesabiwa ndani ya miaka 25,000. Miaka 25,000. Wakati watu wa peponi tayari wako katika pepo zao, wako katika mazuri yao wanatumia, wao ndo kwanza wanaanza mahesabu sasa na kupata mikiki ya nyakati hizo. Kwa hivyo hii ndiyo tafsiri ya Qur'ani, hujitafsiri wenyewe. Wakati watu wa peponi wametulia, wanatumia mazuri yao, watu wa motoni wao ndo kwanza wanaanza kutetemeka na kuogopa na hofu ya kulipwa malipo ya walioyafanya. Qala Allahu tabaraka wa taala, tara dhalimin, angalia, utawaona madhalim siku hiyo, mushfiqin, wanaogopa, wanatetemeka, mimma, kutokana na yale ambayo kasabu, wameyachuma, wanaogopa malipo ya walioyachuma wenyewe, malipo si mazuri. Qala Allahu tabaraka wa taala, wa huwa alha, inarejea katika malipo aljaza, wa huwa, na malipo hayo waqi'un bihim, lazima yatokee kwao. Waqi'un bihim, yatatokea tu. Sasa si haki yako, kwani usipewe haki yako? Na Allahu tabaraka wa taala ameahidi kutoa haki ya kila mwenye haki, kumpa haki yake min qiyam, tena bila dhulm, la dhulma al-yawm, hakuna kudhulumiwa mtu. Qala Allahu tabaraka wa taala, walladhina amanu, wakati huo watu wabaya wanaogopa, wanatetemeka kwa malipo yao wanayopewa. Walladhina amanu, wakati huo huo na wale ambao wameamini, wa amilu salihati, na wakafanya mazuri, fi rawdatil janna, wao wako katika bustani za pepo, wameshapumzika, wanakula, wanatumia, wanakunywa, wanasema, wanafanya yaliyokuwa ya kheri katika janna. Fi rawdatil jannati, watakuwa katika bustani za pepo. Lahum ma yashaun, na watapata wao yale wanayoyapenda, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, wanachokitaka kitakuwepo. Dhalika huwa alfadlu alkabir, na hiyo ni fadla kubwa kabisa kutoka kwa Allahu tabaraka wa taala. Tayib, lahum ma yashauna inda rabbihim.
Watapata yale wanayo yapenda, ma tashtahi anfusuhum wataladhu al-a'yun, yale yanayopendezwa na nafsi zao na yanayopata ladha macho yao. Na tupita katika aya nyuma kwamba watu katika janna watakipata kila wanachokitaka ambacho aadda Allahu tabaraka wa taala lahum, Mola amewaandalia, bali na yale ambayo yanapendwa nafsi zao. Tukapita katika athar kwamba mtu atakwenda mpaka atatamani yalime ashabu Arabia badi ataka walime, na Allah tabaraka wa taala ataonyesha karamati wa rahmati fil janna. Qala Allah subhanahu dhalika, haya ya kufanikiwa haya kwa watu wema na kupata raudh kwa watu wema katika janna na kupata mambo ambayo yashtahi anfusu, nafsi zao zinapenda. Dhalika, hayo yote, alladhi yubashiru Allahu ibadahu, yale ambayo Mola jalla wa ala anawabashiria waja wake. Bashir ni kinyume cha nafir. Nafir, yubashiru yunafir, fanafr ni kukimbiza, wabashir ni kuita. Fallahu tabaraka wa taala yubashiru ibada, anawaita waja wake kwa mambo haya ya janna, kwa mambo haya ya matashtaila. Qala dhalika, mambo hayo, alladhi, ndo ambayo yubashiru Allahu, anawabashiria Allahu tabaraka wa taala ibadahu, waja wake, alladhina amanu, walioamini. Kwa hivyo anawapa habari njema wale walioamini kwamba watapata raudha, watakuwa yuhbarun, watakuwa kadha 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 kadha, ma yashtahi anfusuhum wataladhu al-a'yun, katika jiwari rabbihim jalla wa ala. Anawabashiria Allahu tabaraka wa taala, anawaita katika khairi. Dhalika alladhi, hayo ndo ambayo yubashiru Allahu, anayabashiri Allahu tabaraka wa taala ibadahu, kwa waja wake, alladhina amanu, ambao wameamini, wa amilu salihati, na wakafanya mazuri. Bado inagonga pale pale, amanu wa amilu salihati, amanu bi arkani sita wa amilu salihat fima amarahu Allahu tabaraka wa taala. Amarahu Allahu tabaraka, yale ambayo Mola jalla wa ala amewaamrisha na amewafuza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huwa alhasana wal khair. Qul, wambie Muhammad, la as'alukum alayhi ajra, wala mimi sikuombeni malipo. Qul, wambie, la as'alukum, mimi sikuombeni, alayhi, katika kutekeleza da'wa, ajra, sikuombeni malipo yoyote, illa labda ninachotaka mimi almawaddata fil qurba, nataka mapenzi tu ya ukaribu basi. Almawaddata fil qurba, nataka mapenzi ya ukaribu. Mtume alayhi salatu wasalam atakiwa atangaze kwamba yeye haombi malipo katika masala ya dawa. Tulipita aya kama hii huko nyuma, tukasema je, aya inakataza kuchukua malipo kwa ulama wanaochuoni wa vijana, yani walimu hawa wanaotenga muda wao wakaacha muda wao kwa kuwasomesha vijana Qur'ani, kuwahifadhisha na mambo mengine? Jumhur inasema hakuna basi jambo hili si tatizo jambo hili, na wakastadili na ahadith ya ruqya ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameitoa, na wakastadili na ahadithi nyingine ambazo haziko saraha, lakini istidlali ambazo zitoa ahlul ilmi, Allahu a'lam katika jambo hilo, sio yetu. Ama masala ya adduat, maduat ashabu almawaidh, kwendea watu masjid kwamba mimi nataka nikupeni mawaidha, lakini nipeni changu kabisa. Nitatumia dakika 5 hapa, lakini la as'alukum ajra alayhi, usiombe malipo katika masala ya da'wa.
Jambo maalum kwamba hili basi la, hasa al-anbiya na watu wengine sana. Ama mwalimu aliyetenga muda wake, ana watoto mwenyewe, anapigizana nao kelele, anawahifadhisha, basi jais, wajuzisha ahlul ilm. Qala Allah tabaraka wa taala, qul, wambie, la as'alukum, mimi sikuombeni, alaihi, katika kazi hii ya da'wa ya kukuelekezeni katika khair na kukutoeni katika shida, ajra, sikuombeni malipo yoyote, illa, isipokuwa ninachokitaka, almawaddata fil qurba, nataka muchunge ukaribu, mapenzi ya ukaribu. Ina maana gani hapa? Wanasema ahlul ilmi kwamba hakuna kabila lolote pale Makka ambalo mtume alikuwa hagusani nalo japo kwa mbali, si rahisi. Na hata mtume alipotukanwa sana na Abu Sufyan, Hassan ibn Thabit akamwambia mtume alayhi salatu wasalam, nipe ruhusa, hebu nimtukane, nipe ruhusa nimtukane kwa shairi, anamtukana mtume wa shairi. Mtume akamwambia Abu Sufyan, na mimi ni ndugu, utamtukana vipi Abu Sufyan usimtukane mimi? Hassan ibn Thabit akamwambia, saasulluka kama tusallu sha'ri min al-ajin, nitakuchomoa nikuvute kama unywele unavyovutwa kwenye unga. Unga hautoki, unatoka unywele tu. Na mimi nitakutoa kwa Aba Sufyan nimtukane yeye tu. Mtume akamwambia, ehjuhu, sasa ruhusa mtukane, wa ruhul qudus ma'ak, na Jibrilu atakuwa pamoja nawe. Wasal Aba Bakar, na muulize Abu Bakar, muulize Abu Bakar, mimi na Abu Sufyan tuko vipi? Abu Bakar alikuwa ni mtu wa nasab, anajua nasab. We kama hujijui mwendee tu, mimi mtoto wa fulani niko vipi? Ah, we mtoto wa fulani eh? Ah, we basi kadha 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 kadha. Ni ilmi, ni mauhib, hupewa watu wachache katika familia au katika kijiji. Unaweza ukamkuta mtu mzima, lakini yeye mwenyewe kamuuliza jina lako nani, akamwambia mimi jina langu, analitafuta kwanza, akilipata lake na la baba basi intaha al-amr. Lakini ukamkuta mtoto mdogo Allah kampa mauhiba, ah, fulani, ah, yule ni mtoto fulani, wale walikuwa wako kadha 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 kadha, mauhiba. Na wakati mwingine unakuta watu wazima wako vizuri sana. Almuhim ni mauhiba. Abu Bakar hakuwa mzee. Abu Bakar amezidiwa na Mtume alayhi salatu wasallam kwa miaka miwili. Mtume mpevu kwa miaka miwili kuliko Abu Bakar ni Siddiq. Lakini Allah tabaraka wa taala alimpa mauhibi ya nasab, akikuangalia tu mtoto wa fulani, basi ni fulani. Kwa hiyo akamwambia sal Aba Bakar, nitaka muulize Abu Bakar, mimi na Abu Sufyan tukoje? Akaja Hassan bin Thabit kwa Abu Bakar, akamwambia Abu Bakar, akamwambia Mtume na Abu Sufyan wanakutana katika kila sehemu isipokuwa ya Abduddari. Wewe ukenda kumsema huyu msemi katika Abduddari, basi huko Mtume haingii huko kwa Abduddari. Na ni kweli Hassan bin Thabit akasema maneno mwisho akamwambia Abduddari sadatuha al-Imam, kamtukana katika upande wa Abduddari. Kwa Mtume alayhi salatu wasalam takriban kila kabila alikuwa ana qurba, ukaribu, ukaribu, ama ni ukaribu wa nasab au ni ukaribu wa urafiki, na pia ni ukaribu. Sasa watu wa zamani walikuwa wanasema zimwi linalokujua halikuli likakuisha, leza likakutafuna tafuna, kile likifika sehemu ya uso, usoni huliki tena, akakuacha. Na nyuso huumbwa na haya, nyuso huwa zina haya. Ukamtukana mtu, ukamtukana mtu, ukamtukana, meta akija hapa nitamwambia kweli tu, mimi simuogopi hadi. Nikwambia nani kwani? Kumbe ndo yeye. Anakuwa mipango tu, mambo makubwa siku hizi bwana, shughuli nyingi yashabadilisha zamani, kwa sababu amekuona uso, hawezi tena kusema maneno yale mbele ya uso wako. Kwa hiyo nyuso zina uhaya. Sasa Mtume akasema ninachokitaka mimi, chungeni huu karibu, kwamba mimi na kabila hili tuko vipi, mimi na kabila hili tuko vipi, mimi na kabila hili tuko vipi, mimi na hawa tuko vipi. Mawaddatu fil qurba, nataka mchunge huu karibu tu, munipende kwa huu karibu, mnisaidie nitekeleze hili jambo langu. Sitaki fedha zenu mie, sitaki gharama zozote, nataka mchunge huu karibu wangu tu basi, munisaidie kwa ukaribu. Alau museme kwamba yule ni mtoto wetu, yule rafiki yangu, watu wanikubali kupitia ukaribu.
Ukaribu nao una nafasi. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama, au wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhami. Tukisema ittaqullaha alladhi tasaaluna bihi, muogopeni Allah ambaye mnaombana kupitia yeye. Kwa jina la Allah na kuomba kadha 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 kadha. Wal arhama, ittaqullaha wal arhama, muogopeni Allah kisha muogope koo zenu, msizichafue koo zenu, rehemi zenu. Au wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wa bil arhami, muogopeni Allah ambaye mnaombana kupitia yeye na kupitia koo zenu. E bwana, nimekuja mimi ni mtoto wa fulani, nimetumwa na fulani nije nikuone. Ehe, anasemaje? Amesema kwamba kuna kadha kadha, kwa hiyo ndo amenileta. Ah, wewe mtoto wa fulani, basi we kaa huku. Kwa hivyo ukoo umesaidia, tasaaluna billah wa tasaaluna bil arham. Sasa Mtume alayhi salatu wa azka taslim akawataka qurba, almawaddatu fil qurba. Hii inasaidia wakati Mtume anafanya da'wa, ukajitokeza mkuu wa kijiji kile au kasema huyu ni ndugu yenu, huyu upande wa babu yenu fulani, mtamkaidi? Wala hamwezi kumpiga abadan. Lakini muangalie Abu Lahab al-la'in. Abu Lahab, qala Allah tabaraka wa taala, tabbat yada Abu Lahab abi Lahabin wa tab. Kwani alikuwa na nini Abu Lahab kikubwa mpaka ikabidi yatangazwe? Jamaa hakuwa mtu mzuri. Miongoni mwa vituko vyake alikuwa Mtume akisema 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 akisema, kisha anajitokeza mbele za watu, mimi ni Abu Lahab ibn kadha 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 kadha, na huyu ni Muhammad ibn kadha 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 kadha, mwanangu mwenyewe huyu, nimemlea mwenyewe. Sasa kama amenidanganya mimi, ataacha kukudanganyeni nyinyi? Huyu si mtu mzuri huyu, huyu amekuwa kadha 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 kadha, anaponda anakanyaga yale yote aliyosema Mtume. Watu yunafiru, anawakimbiza watu, mpaka mmoja katika sahaba, katika tabi afwan, yuko pamoja na baba yake, akamsikiliza Mtume, kijana mdogo tu, maneno yakamuingia, akamwambia baba yake, lazima tuwe naye huyu bana. Alipomaliza Mtume akasema bala, koroga Mtume akampiga akampiga Mtume akampiga. Basi kijana anasema akamuuliza baba yake, kwani huyu nani huyu? Mtu aina gani huyu? Akamwambia huyu baba yake huyu. Baba yake? Roho mbaya sana huyu. Kwa hivyo ukaribu unasaidia jamani. Sasa Mtume aliwaomba almawaddata fil qurba, mapenzi ya ukaribu, alau waseme tu kwamba huyu jamani ni ndugu yenu kabila hili. Akaenda na kule aseme jamani huyu ni kaka yenu. Akaenda aseme nyingine aseme jamani huyu ni mtoto wetu wenyewe. Hii inasaidia, hii inasaidia. Ama wakiwa watu wa kwenu ndio ambao wanabomoa, sasa hii ni hatari, na ndivyo ilivyotokeza. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam aliwaambia, mimi sitaki malipo yote, ninachokutakeni nyinyi almawaddatu fil qurba, almawadda fil qurba. Qala Allah tabaraka wa taala, qul, waambie, la as'alukum, mimi sikutakini, sikuombeni alaihi, katika kazi hii ya da'wa, sikuombeni ajra, malipo yoyote, illa, isipokuwa ninachokitaka almawaddata, ni yale mafungamano, mapenzi, fil qurba, katika ukaribu tulionao. Nikubalini muchunge ukaribu wetu tu, munisaidie kupitia ukaribu wetu, munipe nguvu kupitia ukaribu, msinipe nguvu kwa fedha, sitaki fedha zenu wala mali zenu, nataka mawaddata fil qurba, muchunge ukaribu, mapenzi ya ukaribu tulionao. Qala Allahu tabaraka wa taala, waman yaktarif hasanatan, na yoyote atakayechuma jema moja tu. Waman yaktarif hasanatan, na yoyote atakayechuma hata jema moja. Yaktarif maana yaktasib, atakayefanya jema moja tu, nazid lahu, tutamzidishia yeye, fiha, katika jema hilo, husna, mema mengine tofauti tofauti mengi kabisa.
Hatutomlipa moja, tutamzidishia husna, kama thabata fi hadithi nabi sallallahu alayhi wasallam kwamba alhasana bi'ashri amthaliha, mara 10 yake. Kwa nazidi lahu, tutamzidishia fiha, katika jema alilolifanya husna, tutamzidishia zaidi, mazuri zaidi, mema zaidi. Ay tadhaufan lahu adhafan adhafa, tamuongezea manyongeza tofauti tofauti. Inna Allaha ghafurun, kwa hakika Mola jalla wa ala ni mwenye kusamehe kwa mtu aliyekosea akarejea kwa Allah. Shakurun, ni mwenye kushukuru Allahu tabaraka wa taala kwa mtu kufanya kheri. Tofauti yetu sisi hatutaki kushukuru kwa Allahu tabaraka wa taala kutufanyia rahma na kheri. Ama Allahu tabaraka wa taala lolote jema unalofanya yashkur, huwa shakir, anashukuru, anashukuru, na shukurani zake ni kwa malipo. Qala am yaquluna iftara, au watu ndo wanasema kwamba Muhammad amezua. Walikuwa wanasema kwamba Muhammad anasema kwamba ameteremshiwa kitabu wala hajateremshiwa kitabu. Anasema ni maneno ya Allah, si maneno ya Allah bana. Anasema kadha kadha, wakasema asatirul awwalin. Wengine wakasema iktatabaha fa tumli alayhi yumla alayhi bukratan wa asila. Wengine wakasema sihrun yusar. Wengine wakasema ili mradi Qur'ani wakaipaka matope pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam. Qala Allah tabaraka wa taala am yaquluna iftara, lakini wao wanasema eti Muhammad amezua ala Allah, kumzulia Allah tabaraka wa taala kadhiba, uongo. Wanasema kwamba Allah anamzulia uongo, anasema ameletewa wahi wala yuha ilayhi, anasema kwamba ni maneno ya Allah, si maneno ya Allah, anasema kwamba ni kadha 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 kadha. Hivi kweli mtu azue uongo una mwisho? Uongo una mwisho. Qala am yaquluna iftara, au ndo wanasema amezua Muhammad ala Allah, kumzulia Allah kadhiba, uongo. Wamechemka. Fa in yasha, akitaka, fa in yasha illahu, akitaka Mola jalla wa ala, yakhtimu ala qalbik, atafunga kwenye moyo wako. Wayamhu Allahu albatila, na Mola huwa anafuta mabaya. Wayuhiqqu alhaqa, na akaithibitisha haki bikalimatihi, kwa maneno yake. Sasa hicho ndio kigezo cha kujua wao kwamba Muhammad ni kadhib am ni sadiq, mkweli au muongo. Qala Allahu tabaraka wa taala, fa in yasha, akitaka Mola jalla wa ala, yakhtimu ala qalbi, atafunga katika moyo wako usijue chochote. Kwa hivyo kitendo cha kuwa unaendelea ni ishara kwamba ni haki. Lakini jingine katika haki, yamhu Allahu albatil, Allah anaondoa batil, anafuta batil, wa yuhiqu alhaqa, na anayethibitisha haki. Sasa Qur'ani inathibitisha haki au inakuja kuleta batil? Bali Qur'ani yuhiqu alhaqa wa yubtilu albatil. Ni ishara kwamba ni maneno ya Allahu tabaraka wa taala. Innahu alimun bidhati sudur, kwa hakika Mola jalla wa ala anayajua yaliyokita katika vifua vya watu na yatahesabiwa. Naam, Allahu tabaraka wa taala atahesabu matendo yaliyofanywa, atahesabu maneno yaliyosemwa, na atahesabu nia zilizowekwa, na atahesabu fikra zilizomo katika sudur. Mambo haya yote yatapimwa inda Allah subhanahu wa ta'ala. Qala innahu, kwa hakika Mola alimun, ni mjuzi bidhati sudur, ya yale yaliyo katika vifua. Faqala Allah tabaraka wa taala, wa huwa alladhi yaqbalu taubata an ibadihi, na yeye Mola ndiye anayekubali tauba kwa waja wake. Hakuna yoyote anayekubali tauba. Manasara wao husameheana dhambi, na anayesamehe ni mkuu, na wanavyoamini wao kwamba dhambi zimesamehewa, hawa wamechemka sana. Anayesamehe dhambi ni Allah tu basi peke yake, hakuna sanaman wala waliyin wala malaika wala nabii.
Wala anayeweza kukusamehe dhambi abadan. Fallahu tabaraka wa taala yaghfir dhunub wa yamhu al-khataya, anayesamehe makosa na kufuta makosa ni Allah tabaraka wa taala peke yake. Qala wa huwa, na huyo Mola, alladhi, ndo ambaye yakbalu tauba, anapokea tauba, anakubali toba, an ibadihi, kutoka kwa waja wake, yeye ndo anazikubali toba. Wa ya'fu an sayiat, na yeye ndiye anayesamehe makosa. Ya'fu min as-sitr, anasitiri makosa. Allahu tabaraka wa taala anastiri aibu makosa. Wa ya'lamu, na anajua ma taf'alun, mnayoyafanya hapo. Msifikiri kwamba hayajui, anayajua yote, lakini anastiri tu. Allahu tabaraka wa taala ana muamalan hasana kwetu sisi, lakini sisi hatuna muamalan hasana. Hakuna kitu chochote kinachoamiliana na wewe kwa wema na heshima na adabu kumshinda Allahu tabaraka wa taala. Taja siri yako moja tu uliyomwambia Allah akaitoa, au uliyofanya kisha Allah akaitangaza. Abadan. Lakini mtafute rafiki kipenzi, mwambie, na yeye ana rafiki yake vile vile kipenzi, atamwambia. Na wewe aliambiwa na rafiki yake kipenzi, naye atamwambia. Hatimaye jambo liko. Ama Allahu tabaraka wa taala ni peke yake anayetuza siri uliyomwambia abadan. Na siku ya kiyama kama umemwambia siri na ukafanya siri, pia atakuhesabu siri, hakutangazi mbele za watu abadan. Ni peke yake. Sasa Mola angekuwa si msiri, nafikiri ingekuwa ni kama binadamu, pasingetosha ulimwenguni, angekuwa anafanya maksudi, tangaza tu, tangaza tu, tangaza. Lakini la, siri bainaka wa bainahu, haitangazi kwa mtu yoyote ila yaum alqiyama. Ukimwambia Allahu tabaraka wa taala basi hili tajawaz, yatajawaz, siku ya kiyama hata kuhesabu siri. Wal hadithi sahih ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahu tabaraka wa taala yataqarrabu ila Allah sirri, anamuita mtu siri, kisha anamhesabu, unaona hii, unaona na hii, unaona na hii, na hii, na hii, asemaje haya? Ama tu hatoki ambia kwa sababu ulifanya siri basi atajawaz, tuishiane hapa hapa. Na wale waliokuwa vidume wakajitangaza kwenye makosa na kujitaja na kujisema, fallahu tabaraka wa taala atawafedhehesha ala khalaiq, katika ruusul khalaiq, aina fulanun wa fulan wa aina fulanun wa fulan, watangaza. Si mlikuwa wababe mnajitangaza mbele za watu? Tangaza. Allahu tabaraka wa taala. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa alladhi yaqbalu tauba, na yeye Mola ndo anayekubali tauba an ibadihi, kutoka kwa waja wake, wa ya'fu anis sayiat, na Mola anatajawaz, anafuta, anasamehe, anasitiri makosa. Wa ya'lamu ma taf'alun, na Mola jalla wa ala anayajua yote mnayoyafanya. Wanasema ahlul ilmi ni miongoni mwa aya za raja, afdal aya zilizokuwa za raja, afdaluha ni aya hii kwamba Allahu tabaraka wa taala yakbalu tauba thumma ya'fu sayyi'a. Na wengine wakasema la, aya iliyokuwa afdaluha qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Na wengine wakasema la, aya iliyokuwa afdalu inna Allaha la yaghfir an yushraka bihi wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha. Na aya zote zilizokuja za msamaha takriban ni afdal katika raja, zote zinatupendekeza na zinatuika katika raja. Tarajia Allahu tabaraka wa taala kutusamehe, lakini tuogope na ghadhabu za Allahu tabaraka wa taala. Tusije tukanyanyua mikono tukumbe Allah yaghfiri dhunuba, yaghfiri dhunuba kila wakati Allah yaghfiri dhunuba. La, lazima tuogope na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tuishi baina raja wal khawf, baina raja wal khawf, yani al khawf wal raja, ndio maisha yetu yatakwenda vizuri. Tusiogope sana Mpaka mtu akasema, kuna mtu mmoja anasema kwamba mimi najua bwana, motoni motoni tu. Sasa hii ni hatari sana, utakwenda motoni kweli. Wala tusije tukaweka rajaa sana kwamba mimi nasubiri nife tu, fil jannati nuzula. Nani aliyekwambia maneno hayo? La, lazima tuishi katika raja wal khawf, tumtarajie Allahu tabaraka wa taala kutupitisha salama, lakini pia tuogope ghadhabu za Allahu tabaraka wa taala kwa makosa yetu na zallati zetu. Sasa tukajiwekea tu kwamba min alfaizin. Kwa kipi ulichokifanya min alfaizin? Kwa kipi? Lazima ujihesabu kama min alfaizin kwa kipi? Kwa lazima tuogope ghadhabu za Allah subhana na maasiya, na pia tumtarajie Mola Jalla wa Ala katika msamaha wake. Na tumalizie aya Allah tabaraka wa taala, wayastajibu alladhina amanu, na Allah tabaraka wa taala anawakubalia walioamini. Yastajibu Allah, yastajib fa Allahu mustatir wa fa'il, wa yastajib. Man yastajib? Allah mustatir wa fa'il, na alladhina fi mahalli nasb maf'ulun bihi, wa yastajibu sini na tayo ni taukidi, asluhu ajaba Allah wa yastajibu Allah, yastajib Allah anapokea, ni peke yake, hakuna mwingine anaweza kukubalia kazi zako ila Allah subhanahu wa ta'ala. Wayastajibu alladhina amanu, na anawakubalia walioamini. Mola jalla yastajib, anawapokea, anawakubalia, anawajibu wale ambao wameamini, waamilu salihati, na kufanya vizuri, wayaziduhum min fadli, anawazidishia katika fadhila zake, anawakubalia kile walichokiomba, wayaziduhum min fadlihi, na anawazidishia zaidi ya wasichokiomba. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunajua maslahi, Allahu tabaraka wa taala anajua aslahi. Ukishaomba maslahi unayotaka mwenyewe, Allahu tabaraka wa taala anakuongezea na aslahi. Wa hadha sah, ipo wazi kabisa ukirejea kwa watu wema, hata kwetu sisi, basi Allahu tabaraka wa taala yastajibu duaak, anapokea dua yako, summa yaziduk min fadlihi, anaongeza fadhila zake sasa zaidi ya ulichokitaka. Bwana Ayub alitaka yeye apone, anni masani yadhurri binusbi wa anta arhamur rahimin, katika aya nyingine madha qala Allah tabaraka wa taala, fastajabna lahu, tukamuokoa tukamponyesha Ayub. Kisha hichi ndio alikitaka, lakini Allah tabaraka wa taala akamzidishia ahlahu wa malahu, akamuongezea, akampa min fadlihi tabaraka wa taala. Kwa hiyo amempa na fadluhu. Mama wa Musa alayhi salatu wa azka taslim alitaka mwanawe asichinjwe tu, akawa analalamika, mwanangu itakuwaje, mwanangu itakuwaje, mwanangu itakuwaje, mwanangu itakuwaje. Madha qala Allah tabaraka wa taala, inna radduhu ilayka waja'aluhu min almursalin. Alichokitaka yeye ni kurudi kwake tu mwanawe akawa salama, lakini atahu Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala min fadlihi, akamfanya ni katika mursalin. Mtume alayhi salatu wa azka taslim alikuwa katika ghari Hira, anajitenga na vitendo vya watu wake kuabudu masanamu. Ewe Mola, mpaka lini watu hawa? Mimi sipendi kitendo hichi. Yatahannath. Wala alikuwa mtume la yatawaqa kwamba kuna siku ataletewa kitabu, kuna siku atakuwa sayyidu waladi Adam, kuna siku atakuwa sahibu maqami mahmud, kuna siku atakuwa kadha wa kadha. La yatawaqa. Allahu tabaraka wa taala akamfanya kuwa sayyidu waladi Adam. Alimpa alichokitaka, kujua dini ya sahihi, akampa na utume, akampa na sayyida, akampa sahibu maqam. Kwa hivyo Allahu tabaraka wa taala anatupa dua zetu tunazoziomba, kisha anazidisha min fadlihi, na fadhila zake zaidi wa asiyati jami rahmatihi subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, wayastajibu alladhina amanu, na Mola anawapokelea dua za wale walioamini, wa amilu salihat, na kufanya mazuri, Kisha wayaziduhum min fadlihi, na Mola anawaongezea fadhila zake nyingine ambazo hawakuziomba wala hawakudhani kwamba mambo yale yatajitokeza. Allahu tabaraka wa taala anawaongezea. Hawa ni waumini. Fama balul kafirin? Qala walladhina kafaru, ama waliokufuru, lahum adhabun shadid, hawana nyongeza, hawana cho, hao wana mateso makali tu, watakuwa na adhabu kali, hawana nyongeza wao. Hii ni wajihi katika wajihi ambayo ni asaha, wallahu a'lam. Na wengine wakasema wayastajibu alladhina amanu, na Mola anawapokelea dua wale walioamini, wa amilu salihati, na kufanya vizuri, dua zao walizoziomba zinapokelewa. Wayaziduhum min fadlihi, na anawaongezea fadhila yake katika kile walichokiomba. Ni wajihi mbili tofauti. Mtu ameomba apate kitu fulani mathalan, lakini kitu kile kile kimeongezewa mara mbili. Kama aliomba 1000 anapewa 2000, yazidu min fadlihi. Hii ni moja katika wajihi. Wajihi nyingine ni ile tuliyotaja kwamba umeomba wewe upate mtoto, lakini Allahu tabaraka wa taala amekupa mtoto, amekupa na kitu kingine wakati ule ule wa kupata mtoto. Kwa unasema kwamba mtoto amekuja na baraka zake. Mtoto amekuja na baraka zake. No. Allahu tabaraka wa taala amekupa mtoto, amekupa na baraka nyingine. Au umeomba mathalan safari yako iwe salama, Allahu tabaraka wa taala amekusalimu katika safari, kisha ametia baraka nyingine. Umekwenda katika safari, umebahatika, umepata hichi na hichi na hichi, maghairi dhalika katika safari yako. Na zote ziko sahihi kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anachokijua kwetu sisi au anachotupa sisi ni ma aslaha, ni aslah, aslah, sio maslah. Sisi tunajua maslahi tu. Kwa hiyo tukishapata maslahi, Allahu tabaraka wa taala anatuongezea na aslah yaliyokuwa mazuri zaidi, pengine hata ulikuwa hutawaka kuyapata. Wallahu musta'an. Insha Allah tusimame hapa tumuombe Allahu tabaraka wa taala atusamehe makosa yetu na atuingize katika janna bisalamin. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.